Bana, mwisho wa siku Bubu kaongea, Marioo kaamua kujibu baada ya kuonekana kama dharau zimekuwa nyingi sana kwa upande wake, yani kama Rayvanny hivi bana unanitafuta sasa ngoja nikujibu kuhusiana na Paula. Unajua pia kama Rayvanny alitoa shit nyingi sana kwenda kwa Paula na Marioo alikuwa yupo kimya tu, hataki kuzungumza chochote, lakini hatimaye ameona okay sawa, oi mzee, mbona kama nakuweza, alafu dharau zinakuwa nyingi hivi bana. Nilizungumza pia kauli yangu hii since day one pale ambapo niliona kuna vitu vingi vinaendelea kwa upande wa Paula pamoja na Marioo, lakini pia nilikujuza tu kwamba naiona vita kati ya wasanii wawili hawa, kati ya Marioo pamoja na Rayvanny, kwa sababu Marioo pia sasa hivi taratibu anajiingiza kwenye vita na wasanii, ila mwanzo mimi nakumbuka ni moja kati ya wasanii ambao walitajwa ama waliongea wenyewe kwamba kwa sasa hivi bana hapendi kabisa bifu na msanii yoyote. Lakini pia nilikuja kugundua kwamba Marioo alikuwa anajitahidi kubalance sana, wataalamu wanaita kubalance chobo, yani kuhakikisha yeye hawi na utofauti na msanii yoyote yule, kitu ambacho watu wengi wanasema kama unapigana ama unapambana kuwa msanii mkubwa huwezi kuwa sawa na wasanii wengine wote. Wewe ni nani? Lazima tu utakosana na watu. Sasa hivi Marioo pia unaona na Mbosso kuna vitu vinaendelea kuhusiana mambo ya kupandishana nyimbo na nini. So hivyo ndio vita vinavyoanza taratibu. Hatimaye pia Marioo ameamua kujibu ama kuingilia vita mpenzi wake. Ni kama alikuwa amemwacha Paula apambane mwenyewe, so haimfurahishi Paula. So Paula pia anatamani kuwa proud na mmewe pale ambapo anaona bibi wake anaingilia kati vita yake. Ni miezi imepita takriban kadhaa hivi tangu Marioo na Rayvanny kufanya nyimbo ya pamoja, na huenda ile itakuwa ndiyo kolabo yao ya mwisho, haitotokea tena. Hiyo nyimbo inaitwa Tekero. Unaikumbuka vizuri, mle ndani kuna mambo za Waarabu kutekana na nini na vitu kama hizo hapo bana. Basi nikupitishe tu kwenye ujumbe wa Marioo. Unajua ni kwa nini Marioo kaandika huu ujumbe na maana ya hiki ambacho amekifanya Marioo ni kumjibu Rayvanny baada ya Ray kusema eti dada Paula bwana ana mdomo mkubwa sana. Yaani ni kama watu vile ambavyo walikuwa wakiita mdomo wa Diamond Platnumz domo zamani. Mwenyewe maana amekuwa proud na hilo. Na baadaye wanaita lips denda. Mwenyewe Diamond Platnumz anaitaga hivyo. Mimi hatujui maana ya lips denda, ila Diamond Platnumz anasema huo ndo mdomo wake sasa hivi upo hivyo, yani si domo tena. Marioo baada ya kusikia matusi yote ya Ray anasema, na nikisikia kuhusu upendo na kuwaza wewe tu mahabuba. Amemtagi hapa akimuita Paula, ambapo kwenye Instagram account ya Paula ni jina hili anatumia inaitwa The Real Paul Kajala. Amekuja hapa mbele ameandika I like those lips though. Anasema napenda sana. Ya, in short ni kwamba anasema anapenda tu hiyo midomo yako. Midomo ni kauli ambayo Rayvanny aliongea kwamba Paula ni moja kati ya wanawake wenye mdomo likubwa, lips kubwa. Ila Marioo anasema nakupenda sana Paula, lakini hakuna kitu ambacho Marioo anakipenda kwa Paula kama mdomo wa Paula. Hili ni jibu kwa Rayvanny. Sijui kama kutakuwa na usalama kati ya Ray pamoja na Paula siku za karibuni, hata kama wataamua kumaliza bifu zao hizi. Lakini Marioo amemjuza Ray kwamba huu mdomo pia umepelekea yeye kumpenda sana Marioo. Paula kwenye moja kati ya majibu yake kuhusiana na mdomo wake baada ya Ray kudis mdomo wa Paula, alisema huu mdomo ndio ulikufanya mpaka ukatelekeza familia yako, Baba Tombombo. Noma sana bana, noma sana. Wataalamu wanasema bongo kama Ulaya, bongo nyoso. Hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda bana. Leo kweli Ray wakutusi mdomo wa Paula. Pamoja na Paula kwa kile ambacho alikijibu, ila najua pia hii itamnyima amani sana Paula, kwa sababu itafika time atakuwa anaangalia sana mdomo wake. Ni wazi pia kwamba hata kama mwanaume atausifia mdomo wake, hatakuwa na imani naye sana. Naijua hii, watoto wa kike bana wanaelewa. Mtoto wa kike ukimtoa kasoro kitu chochote mwilini kwake, mara nyingi sana atakuwa na wasiwasi nacho. So itamfanya Paula kutokuwa proud tena na mdomo wake, kwa maana tayari ni kasoro ambayo Ray kaiweka wazi, na wengi pia huenda wataitumia kasoro hiyo hiyo pia kumuumiza sana Paula. Ni vile tu kama ambavyo Diamond Platnumz amepata shida na mdomo wake huu ambao leo anauita Ripsidenda. Bana we, ni wazi mimi natakiwa kusign out midai hapa, kwa kuwa unaendelea kuitazama Hot Chamber fresh sana, ila baadaye mimi nagumiana hapa hapa mjengoni. Endelea kuenjoy.
Mire baadaye tagumiana hapa hapa. Thanks for watching Hot Chamber.